Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-ardha wa nasaba al-jibal. Amma ba'd. Ama ndugu zangu wasikilizaji wetu katika chaneli hii ya Turiyu TV, biidhnillahi al-karim, katika siku hii ya leo tunakwenda kuendelea na kisa chetu katika sehemu ya 13. Baada ya kumaliza sehemu ya 12, sasa tunakwenda kuingia sehemu ya 13. Lakini pia naomba tufahamu ya kwamba chaneli hii imekuwa ikifunza mambo mengi, ilmu nyingi mbalimbali. Basi kwa uwezo wa Allah, wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, ufanye jitihada uende ukabonyeze alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, kulike, kucomment, kushare, ili mradi nao wenzako pia wapate kujifunza ilmu hizi mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa katika chaneli yetu. Lakini pia biidhnillahi alkarim, kwa wale ambao watakayekuwa wanahitaji vile vitabu, vitabu vyetu bado vinapatikana. Sadaka yake ni shilingi 11,000. Ni vitabu vya dua ambazo ni dua mujarrab kabisa, dua madhubuti, dua makini kabisa. Kwa wale ambao wanaohitajia zile dua, basi insha Allah waende wakatume sadaka zao kwa kupitia namba zetu za simu za 0713 52 19 44. Alafu kisha baada ya hapo utaikopi ile message utaileta katika WhatsApp ya namba hiyo hiyo. Alafu kisha tutakutumia kitabu chetu ambacho kitabu hichi tutakituma kwa njia ya PDF, na kisha nawe utakipata, na unaweza ukaenda kukitoa kopi, aidha ukabaki nacho au ukakihifadhi katika email yako, ili mradi kisipotee, uendelee kukitumia kila siku. Ni kitabu ambacho kimesheheni dua mbalimbali, kimeandika madua mengi kabisa yenye maana kubwa na mantiki. Walillahi alhamdu, yoyote ambaye atakayeshikamana katika kuzitumia dua hizi, basi bila shaka atakuwa amefanya jambo kubwa na zitakwenda kumsaidia kwa kila tatizo mtu alilokuwa nalo. Kitabu hichi kinapatikana insha Allah, utatumia nambari za simu za 0713 52 19 44. Sasa tunakwenda kuendelea na kisa chetu sehemu ya 13. Lakini sehemu ile ya 12 tukumbushane kidogo, tuliishia pale ambapo Malilo amekuja kuchukuliwa na Ozi ili apelekwe ujinini kutambulishwa. Sasa hebu endelea kukisikiliza kisa hichi. Lakini tunatamani kwako wewe ambaye ndio kwanza leo unabonyeza alama ya kusubscribe. Ikiwa leo ndio unabonyeza alama ya kusubscribe, pengine unakutana na maudhui yetu hii ya 13, basi hapa bila ya shaka unaweza usielewe vizuri. Ili upate kuelewa vizuri, hebu nenda kaanzie ile mada yetu namba 1. Utaingia katika profile yetu, alafu utabonyeza sehemu moja pale chini yake pameandikwa video, alafu utaona video zetu zinajipanga zote kwa pamoja. Kisha utaanza na ile video ya kwanza, utakuja ya pili, utakuja ya tatu, mpaka kufika hii ya 13. Bila ya shaka utakuwa umeelewa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa unakwenda sawa na wenzako katika kisa hichi. Kwa hiyo tuliishia pale ambapo Malilo amekuja kuchukuliwa na Ozi, ambako Ozi alikuwa ameambatana na mdada mwenzake, ni mwekundu sana yule dada, alikuja kumchukua Malilo. Basi haikuwa safari ngeni kwa Malilo kwa kuwa alikwishawahi kwenda ujinini, lakini alionelea ni lazima amtaarifu Yusuf na Nair ili wampe mwongozo kama kawaida, kwa sababu Yusuf ndo aliokuwa ndio kama kiongozi wake katika jambo hili, kwa sababu mambo haya kayaanza Yusuf. Basi mara nyingi alipenda sana kupata ushauri wa Yusuf kwa kuwa tayari mwenzake alishajua mengi sana kuhusu majini, na isitoshe Nairi angeweza kumshauri kuhusu safari yake hiyo kabla hawajaondoka. Kisha Malilo alipiga simu kwa Yusuf na kuomba ushauri, lakini Yusuf alimwambia Malilo, ngoja uongee na shemejio, kwa sababu Yusuf alikuwa hana uwezo, japokuwa ndio anajua mambo mengi, lakini anaamini kwamba yule aliyekuwa naye kwa kuwa ndiye jini, basi anaweza akajua mengi zaidi yake yeye. Basi Nair akamwambia ongea na shemeji yako ambaye ni Nair. Basi Nair alimwambia kumwambia Malilo, akasema Ozi ni rafiki yangu, lakini ana michezo michafu mingi sana. Sasa kitu ninachokushauri, utakapofika huko usile chakula peke yako, hakikisha unakula na Ozi huko ujinini. Huo ndio ushauri aliopewa. Akamwambia kuna baadhi ya vyakula ukila hutaweza kurudi kwenu, utabaki huko milele. Mimi namjua rafiki yangu Ozi, ana wivu mwingi sana, lakini usihofu, itakavyotokea tutasaidiana. Mimi nakutakia safari njema. Nairi alimaliza kwa maneno hayo. Basi Malilo alitaka kugoma, lakini alijipa moyo. Wakati wote huo Ozi alikuwa anaangalia TV channel ya wanyama, anafurahia kweli kweli. Kama unavyojua tena majini na wao wamejikuta wanaangalia channel za wanyama huku wanafurahi. Lakini pia kilichokuwa kinafurahisha ni picha zile za majoka na simba. Alikuwa anafurahi mpaka anapiga kelele. Malilo akamuuliza, kwani huko kwenu hakuna TV? Akamjibu, zipo, lakini naona kama vipindi vya kibinadamu vimepangiliwa vizuri sana, na isitoshe nafurahia sana kuona wenzetu wanavyofanya humu. Kwa sababu mwenyewe alipokuwa akiangalia zile picha za wanyama, simba, kuna majini kama simba, kuna majini majoka, kuna majini yako hivi na vile. Sasa yeye mwenyewe Ozi akitazama vile, basi vile mwenyewe anaona kama wenzake wale, kumbe ni wanyama tu wa kawaida. Basi Malilo akamuuliza, wenzenu ni kina nani? Ozi akanyoosha mkono kwenye TV akiashiria wale majoka na masimba. Sisi huko kwetu ujinini wapo majini wengi wenye maumbile ya nyoka na simba. Kwa maana hiyo, hicho kipindi kimenifurahisha sana. Kisha akamuuliza Malilo, mbona umempigia Nairi simu? Ina maana huniamini? Malilo akasema, hapana, nakuamini, lakini lazima ujue wao ndio watu wangu wa karibu na mara nyingi huwa napata ushauri kwao. Basi ghafla alisikia Ozi, akasikia Ozi anaongea na Nairi kana kwamba wako karibu. Malilo akamuuliza, kwani Nairi yuko hapa? Akajibu, sisi majini tunaongea na wenzetu hata wakiwa mbali kiasi gani. Uwezo huo tumepewa na Mungu, na hata nilipo, hata hapa nilipo namuona Nairi vizuri kabisa sehemu alipo. Akamwambia Malilo, ngoja nikuonyeshe. Akanyoosha kidole kwenye TV, mara nyumba ya kina Yusufu ikawa inaonekana kwenye skrini ya TV, na wakawa wanaongea kabisa, na mpaka walipomaliza Nairi akamwambia Ozi kuwa Nairi anamwambia Ozi kuwa makini na Malilo kwa sababu bado ni mgeni wa mambo ya majini. Kuwa makini naye, mlinde, mchunge, kuwa naye makini sana. Basi hakuwa na maandalizi mengi. Mara tu Yusuf alipokamilisha yule Malilo alipokamilisha kujiandaa, alifunga milango, wakatoka nje. Ozi akamwambia afumbe macho. Alipomwambia afumbe macho asifungue mpaka atakapomwambia yeye. Basi alichukua ni kama dakika moja tu, akamwambia fungua macho. Alipofungua macho, Malilo akajikuta yuko kwenye kasri la Horoni, amezungukwa na majini wengi, hasa wanawake ambao walikuwa na mchele mwekundu Lakini pia wanamwagia kama ishara ya kumkaribisha kwenye kasri hilo la kifahari. Kadhalika maandalizi yalikuwa ya kutosha, maana aliona vyakula vya kila namna. Wajakazi walikuwa wengi sana ambao walikuwa wahudumu kwenye hilo kasri. Yani wale wajakazi walikuwa ni wahudumu katika lile kasri la ambako alipokuwa ameingizwa. Lakini pia pembeni kulikuwa na mzee mmoja amevaa nguo nyeupe mwenye ndevu ndefu, na akaambiwa kwamba huyo ni kuhani wa mji ule ambaye ni mganga mkubwa sana katika nchi ya Ozonia, na ilikuwa ni muhimu Malilo aonane naye. Malilo alienda kumsalimia kwa kumpa mkono. Alipompa tu mkono, alihisi kama yuko usingizini, akaona mwanamke anajifungua, lakini yule mtoto anayezaliwa ni yeye Malilo. Akaona wakunga wanamhudumia. Mama mzazi wa yule mtoto ambaye ni Malilo, kana kwamba alikuwa anaonyeshwa picha yake akiwa mtoto. Yani mama mzazi wa, yani yeye alikuwa Malilo anaonyeshwa zile picha zake akiwa mtoto kuhusu yule mama yake mzazi, namna jinsi anavyojifungua, kujifungua huyo Malilo. Sasa akaona ghafla amekuja mtu mmoja mwenye mavazi meusi, akamtoa yule mtoto akamtupa kwenye tanuri kubwa kabisa la moto. Wakati kitendo hicho kinafanyika, Malilo alikuwa analia sana, lakini ni kile kilio cha mtoto mchanga. Lakini mara alijitokeza mtu ambaye alikuwa anafanana na yule babu, akamshika yule mtoto ambaye alitaka kutoswa motoni. Malilo akashtuka, hali yake ikamrudia, akamuona babu anatabasamu. Yule babu akamwambia, una bahati umenikuta. Allahu akbar. Babu anamwambia una bahati umenikuta. Sasa sikiliza nini kinachoendelea hapo. Basi alimshika mkono kwa muda, kisha akamtazama kiganja na usoni, kisha akawa anasoma kwa kuchezesha mdomo, kisha akampuliza Malilo usoni. Akahisi kama mtu ambaye akili yake ilikuwa na uzito fulani, lakini ni kama amepambaukiwa, akawa sasa anaona vitu vingi sana kwenye mazingira yale, huyo Malilo. Basi yule babu alimuita jini mmoja akamwambia, niletee anzirani. Ghafla akaletewa fimbo nyembamba, tena fimbo hiyo ni ya shaba, na baada ya kuletwa ile fimbo ile akakabidhiwa Malilo. Babu akamwambia, hiyo ni silaha yako. Kisha akatoweka yule babu. Malilo alikuwa haamini kinachotokea, yani pale kilichokuwa kinatokea Malilo haamini, lakini ilibidi akubaliane na mazingira yalivyo, kwa sababu tayari mwenyewe alikwisha kubali kuja katika mazingira ya ujinini. Kwa hiyo ikabidi Malilo akubaliane na kila hali ambayo anaiona pale. Lakini katika ile hadhara wahudhuriaji walikuwa wengi sana, lakini shughuli kubwa ilikuwa ni utambulisho wa Malilo na Ozi. Alikuwa amevaa vazi refu jekundu huyo Ozi, lililompendeza tena vizuri kabisa, barabara kabisa, safi kabisa. Lakini pia alikuwa amezungukwa na wajakazi 7 wanawake waliovalia mavazi meupe na taji la dhahabu. Kisha kwa upande mwingine kulikuwa na onyesho la kitamaduni ambapo majini wawili wenye silaha walikuwa wanapambana, ikiwa ni sehemu ya kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni Malilo. Walikuwa na kunywa, na mwisho wa ile dhifa au dhafa tunayozungumzia ya chakula, akaonekana yule mzee mwenye mavazi meupe anatangaza kwamba wote watulie na wasikilize. Kisha akasema, Natambua uwepo wenu hapa, lakini la muhimu zaidi ni malkia wetu wa Ozonia kupata mwenza wake. Mimi naamini ni chaguo lake, japokuwa majini wengi tu wenye uwezo wa kumuoa walikuwepo, lakini kwa mapenzi yake mwenyewe amechagua nguru mbili. Sasa hapa ukisikia nguru mbili maana yake ni binadamu. Allahu Akbar. Kwa hiyo anaashiria kwamba huyu malkia wa Ozonia, wanaume wengi wa kijini waliweza kuweza kumuoa na wako wengi pengine walitamani kumuoa, lakini yeye mwenyewe mapenzi yake hakumtaka mtu yoyote, hakumtaka jini yoyote, bali yeye amechagua kuolewa na nguru mbili, akiwa anamaanisha amechagua kuolewa na binadamu. Basi kwa namna ya pekee kabisa na wabariki kwa mila yetu, na ningependa nanyi nyote mkubaliane na mimi. Kisha wote wakapiga makofi pale, pa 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 pa, wakawa wamefurahi baada ya maelezo yale ya yule mzee. Basi mzee akasema, nileteeni zakara. Basi baada ya kutamka maneno yale akaletewa, ni kama vile ubani fulani hivi, hiyo zakara ni kama vile ubani fulani hivi. Basi akauchoma kwenye kitezo cha dhahabu ambacho kilikuwa mbele yake. Kisha akasema, nabariki tendo hili na ninaomba baraka kwa Mungu wetu, aidha kwa Mola wetu, ili tupate kibali chake. Wakati hilo linaendelea, kumbuka kwamba Ozi alikuwa analia kwa furaha na Malilo alikuwa ana raha, lakini hakuwa pekee, alikuwa katikati ya majini. Basi shughuli iliisha, wageni wengine wakaanza kuondoka, na Malilo na Ozi wakaenda kwenye chumba maalumu huko. Katika hicho chumba Malilo alipewa asali iliyochanganywa na kitu asichokijua. Basi akala Malilo na akamlisha Ozi. Mara tu baada ya kula aliingia kwenye shughuli nyingine kabisa ambayo ilimchukua takribani masaa 4 bila kuchoka. Mambo yalikwenda vizuri kabisa bila ya shaka yoyote, na mambo yakawa barabara na mambo yakawa sawasawa. Basi Malilo alipata furaha sana, alipata raha sana, alitaladhaz, alifurahi Malilo, alistafidi sana na kupata furaha za ajabu kabisa, kiasi kwamba alisahau kwao, maana alikuwa anatumikiwa na wasichana pamoja na wavulana wa kijini. Hali yake ya kimaisha ilibadilika sana, maana alinawiri kweli kweli, lakini kitu kilichomkwaza ni wivu wa Ozi. Hapo sasa ndipo Ozi anaanza wivu wake, maana wahudumu wanawake walikatazwa hata kuongea naye, walitakiwa wamhudumie kisha waondoke, marufuku kumsemesha. Sasa siku moja Malilo akiwa peke yake ndani, alikuja kibwengo mmoja. Basi yule kibwengo alikuja kabeba chombo fulani hivi cha chakula. Ndani ya chombo kulikuwa na samaki kaokwa vizuri kabisa kwa mafuta ya morata, mafuta yao hayo, ambayo mafuta hayo hutumika sana huko ujinini. Yule kibwengo akasema, nimetumwa na Ozi nikuletee chakula hichi kitamu. Basi baada ya kusema hivyo, kisha akaweka kila chombo, kisha akaondoka. Wazo likamjia Malilo kwamba akigonge kile chakula, aidha akigonge kile chombo kwa fimbo yake ambayo ndiyo ile fimbo ya shaba. Lilimjia tulilowazo, alikigonge kile chakula, kile chombo kilichokuwa kimebeba chakula kwa fimbo yake ya shaba. Alipofanya vile, ilimjia kitu kama njozi, Akaona watu wengi sana kana kwamba wamefungiwa sehemu, wanapiga kelele wakisema, ukila utakuwa kama sisi. Basi Malilo alishtuka, na alishtuka sana, akakumbuka maneno ya Nairi kwamba usile kitu peke yako, ukitaka kula hakikisha unakula na Ozi. Basi aliachana na kile kitoweo, maana alishakwisha kutahadharishwa. Alikaa huko wiki mbili, kiasi kwamba ndugu zake wakawa na mashaka. Walimtafuta vituo vyote vya polisi, lakini wapi. Walienda paka mochwari zote za Dar es Salaam kuamini labda ujamaa pengine amekufa, labda yuko mochwari, lakini hakuweza kupatikana. Kuanzia Temeke mpaka Muhimbili, Amana, hospitali zote walizunguka, hakuweza kumpata. Mwisho wakaenda kupiga ramli kwa mganga. Mganga akawaambia Malilo kachukuliwa na jini, tena jini mwenyewe ni mwanamke, lakini atarejea hivi karibuni, hivyo msiwe na mashaka, atarudi. Basi ndugu zake walikwenda mpaka kwa mashehe kufanya visomo ili ndugu yao arejee. Baada ya siku tatu Malilo alirejea, akaja kwao tena kwa msaada wa vibwengo, akiwa na ile fimbo ya shaba, lakini wakati huo alikuwa na vitabu viwili. Basi stori zake zilienea, watu wakaanza kuja kwake kutaka msaada wa matibabu. Cha ajabu, walikuja watu kutoka sehemu mbalimbali za mji wakihitaji nusura ya kuweza kutaka nusura za matibabu. Kwa hali hiyo ni kama vile ilionyesha Malilo amerudi akiwa ni mtaalamu, ni bingwa, ni gwiji wa kutibu. Basi Malilo alianza kutibia watu kila siku na kila usiku. Yule babu wa kijini alikuwa anamtokea na kumfundisha dawa mbalimbali, na akizitumia kumpa mgonjwa anapona. Basi Malilo akawa ni mtu maarufu sana pale Chamanzi. Basi nyumbani kwake watu wakawa hawakauki, hasa usiku utaona magari ya viongozi mbalimbali yanakuja kwake kusaka vyeo, si kusaka si umaarufu, kusaka kitu hichi na kile. Basi watu wakawa wanakuja sana, watu mbalimbali, gari zinapishana nyakati za usiku, viongozi wengine hawahitaji kujulikana. Lakini wengi wa wateja waliokuja kwake ni wanawake. Sasa alikuwa anatibia kila mtu kwa faragha chumbani, maana mambo mengine si siri. Inakuwa ni mengine sio siri, unaweza ukayafanya dhahiri, mtu kaja anaumwa kichwa, anaumwa miguu. Lakini pia kuna mambo mengine ni siri baina ya mteja na daktari wake. Sasa siku moja alikuja mwanamke mzuri sana. Wakati Malilo anamtibia yule mwanamke, akawa anagaragara, yule mwanamke anagaragara mpaka anavua nguo. Kitendo kile kilimfanya Malilo ashawishike na kutaka kumuingilia kimwili. Maana yule mwanamke alikuwa anamkumbatia na kumfanyia visa vya kila aina yule Malilo. Basi Malilo alipoona amepoteza uvumilivu, ile anataka tu kufanya kile kitendo, mara yule mwanamke alibadilika sura na kuwa Ozi. Mwanamke aliyokuja akabadilika sura yake akawa Ozi. Sasa Ozi alilalamika kwamba kitendo cha Malilo kufanywa mganga na kuhani wa Ozonia. Yule kuhani wa Ozonia, Ozi analalamika kumfanya Malilo kuwa ni mganga, basi Ozi hakukipenda. Na kitendo kile kilifanywa na kuhani wa Ozonia, ambacho ni kitendo kiliharibu kabisa mpango wake, na ndiyo maana hakutaka kabisa Malilo arudi Chamanzi, kwani alihofia angekuwa na wanawake wengine. Lakini Malilo alijitetea kwamba hakufanya chochote na kwamba Ozi alistahili lawama kwa mchezo aliyomchezea, kwani alimfedhehesha. Baadaye Ozi alishtaki kwa kuhani akimlaumu kwa kitendo chake cha kumsapoti Malilo, lakini kuhani Alijibu kwamba kiutaratibu Ozi, kiutaratibu kabisa alimwambia Ozi, wewe ni malkia na Malilo ni kama mfalme. Sasa kwa kitendo chochote cha kuwa karibu kwako wewe Ozi na Malilo, basi kitaingiza, yani cha kuwa karibu na kuleta zahma, kitaingiza mgogoro baina ya Ozonia na nchi ya kina Nairi, kwani tayari kuna mkataba ambao Ozi anapaswa kuheshimu. Anaambiwa tayari kuna mkataba Ozi unatakiwa kuheshimu. Sasa hutakiwi kulaumu kwamba huyu anatibu eti asifae kutibu, aachane na masuala ya kutibu, wakati wewe mwenyewe tayari ndio ulikwenda kumfanyia vitimbi na huyu ni mwanamume. Kumbuka kwamba usianze kuleta mambo ya shida shida na tabu tabu. Achana kabisa na hayo mambo na acha kumfanyia fanyia majaribu majaribu Ozi nani Malilo. Lakini pia kumbuka kwamba kuna kitu ambacho ulichokifanya, ulikuwa unataka umfungie Malilo asipatikane tena. Acha tena mambo hayo, kwa sababu mkataba wenu ilikuwa sio kumfungia na kumbakisha huko asirudi tena katika mazingira ya kibinadamu. La, unataka kuharibu mkataba. Kwa hiyo acha mambo hayo. Yule kuhani anamshauri huyu Ozi ambaye ni malkia, anamwambia wewe sasa hivi wewe ni malkia na huyu mumeo Malilo yeye anachukua nafasi ya ufalme kwa sababu ni mume wa malkia. Sasa ebu usimdhibiti ukamweka kama mtumwa, kwa sababu utakuwa unaharibu mkataba. Sasa basi, baada ya kuelezwa maneno haya, nini ambacho kilichofuatia na nini ambacho kilichoendelea? Basi insha Allah twende tukafuatilie kisa chetu sehemu inayofuata ya 14, ili mradi kuweza kuendelea kujua nini ambacho kinaendelea baada ya Ozi kwenda kulalamika kwamba Malilo anafanya tiba na pengine angeweza kurubunika na kuweza kupata wanawake wengine huko katika mazingira yake ya kufanya tiba. Je, nini kilichoendelea? Ozi nani Malilo alizuiwa asiwe tabibu, aliachishwa kazi ya tiba, au aliachana na Ozi, au nini kilichoweza kufanyika? Insha Allah twende tukafuatilie sehemu ya 14. Wal afwa minkum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.